Tano zinazofanya mabinti wanaoishi kwa wazazi ama kwa walezi kuolewa na wanaume wanaojitambua. Sababu ya kwanza ni wanaume kuamini kwa 100% huyo mwanamke sio malaya. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake wanaoishi kwa wazazi ama walezi waweze kuolewa na wanaume wanaojitambua. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuamini huyo mwanamke hatakuwa ana skendo ya kutoka na wanaume tofauti tofauti. Hii ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kutochepuka na wanaume wasiojitambua. Ni ngumu sana mwanamke anayeishi kwa wazazi ama walezi kuwa na mahusiano na wanaume ambao hawajitambui. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanaume wanaojitambua kuweza kuoa wanawake ambao wanaishi kwa wazazi ama kwa walezi. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kuhofia ya kuwa huyo mwanamke hatokuwa na wanaume ambao ni wanaume ambao ni wauni ambao wanaweza kuletea changamoto katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya mwisho ni sababu ya kuamini ni kutokuwa na skendo mbaya ambazo zinaweza kumharibia huyo mwanaume katika ndoa yake kutokana na skendo ambazo mwanamke anaweza kawa nazo zile mbaya mbaya. Kwa hiyo hii ni kutokana na sababu ya kuishi kwa wazazi ama kwa walezi inapelekea kuweza kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua kutokana na sababu tano ambazo nimeweza kuzitaja. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.